Habari gani Mtanzania, habari mwana Kinyamwezi. Sisi hapa ni vijana kutoka Kinyamwezi Pugu, na leo tumekutana kwenye Sanga Media TZ kujadili mambo machache ya kimichezo. Kipindi ni Fair Play. Mimi naitwa Stanley, nipo na wachambuzi wangu wa zamu.
Sylvester John.
Karim Mandonga.
Patrick Luma.
Basi karibu sana Mtanzania katika media yetu hii hapa inaitwa Sanga Media TZ. Endelea kutuunga mkono kwa kusubscribe channel yetu mpya kabisa inaenda kwa jina la Sanga Media TZ. Kipindi nilikwambia ni Fair Play na mada husika leo ni kufuzu consecutively kwa timu ya taifa ya Tanzania, na maanisha Taifa Stars. Tumeona tumefuzu kuelekea Morocco Casablanca 2025. Michuano hii inaenda kufanyika Januari pale. Nini mawazo yako ndugu Sylvester kuelekea kufuzu mara kwa mara kwa taifa letu? Karibu sana.
Ni asante, asante sana. Mi naomba niseme kitu kimoja tu, kwanza tuipongeze timu yetu ya taifa kwa juhudi na kupambana kwao kwa dhati kuhakikisha timu inafuzu kuelekea AFCON. Lakini tutoe pongezi za dhati kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye akiwa kama shabiki wa mchezo nambari moja wa taifa letu, kwa kuweka goli la mama, bado kuruhusu watu waingie kwenye uwanja kushangilia mechi yetu ya Equatorial Guinea bure. Hii inachagiza kukua kwa michezo kwa taifa letu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mwanzo ulikuwa miaka nyuma ulikuwa huwezi kuona mechi za taifa zinaleta namba kubwa ya watu kama mechi ya juzi. Last time nimeona mechi ya Tanzania na Uganda ambayo ilikuwa na population ya kiwango kile, lakini another time hii mechi yetu ya na Equatorial Guinea tunarudi kama Watanzania tunaungana kuwa kitu kimoja na tunasahau kauli mbiu ambayo Watanzania wengi wanaisemaga ya kichwa cha mwendawazimu. Kwa wote sasa hivi tumekubali kwamba timu yetu inaweza kucheza na yoyote na ikapata matokeo.
For sure. Asante sana. Sasa basi, tumeona kumbe sasa hivi Tanzania tumefuta ule uteja wa kuwa kichwa cha mwendawazimu. Ndugu Karimu, tunaenda kule Casablanca, Morocco. Unashauri nini kwa benchi la ufundi? Nini waongeze? Kipi kiongezeke? Wapi tufike kwenye michuano hiyo? Karibu.
Asante sana. Mimi kwa ushauri wangu kwa benchi la ufundi, naomba baadhi ya maeneo tuyaongeze, na pia hii timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, naitarajia makubwa katika michuano hii. Kama basi tumeweza kumfunga Guinea tarehe 19, na ngazi ya timu ambazo tunaweza kukutana nazo kule AFCON uzito wake ni kama ni Guinea tu. Kama tumeweza kufunga Guinea, basi wakija hata wengine akina Niger tunaweza kuwafunga pia, akina Nigeria pia tunaweza kuwafunga na tunaweza kufanya vizuri kwa mwaka huu, kwa mwakani katika mashindano ya AFCON huenda tukafika hata 16 bora.
Asante sana. Patrick Luma JR, naomba uniambie, tunaelekea kusubiri upangaji wa makundi kuelekea kuanza rasmi michuano hiyo ya AFCON 2025 pale Morocco.
Ndiyo kiongozi.
Wewe ungeshauri yoyote aje, kwa maana wa ukanda wa juu kule wa kaskazini wa Arabu wa Ugopi, kanda ya Afrika Magharibi hapa katikati, wale ndugu zetu hawa Senegali, Ivory Coast,
Ivory Coast.
Nigeria,
yoyote aje, au wewe unataka nani mwenye uzito mzito unaona kabisa tunaweza hata tuka qualify kuelekea hatua inayofuata?
Kiukweli yani kuna watu kiukweli sio wa kuombea. Ndugu yangu kama Ivory Coast, Niger ni watu waliokuwa complete, wamekamilika. Kwa maana tunaweza kukutana nao tukatoa complete, lakini tunaweza tusipate matokeo, ila kuna watu wa kuombea. Naona kabisa kama Misri au tunaweza, sababu kila siku tunaona timu vilabu vyetu vinakutana timu za giant za kutoka Misri.
Zimbabwe.
Unaona kuna DR tunaweza tukakutana nao pia tuka maintain kina Zambia, tushaona Morocco, tushaona hata iliyopita japo wana vikosi hivyo vikubwa, majina makubwa, lakini tunaweza. Kikubwa wachezaji kujitoa. Kama mechi ya juzi umeona kiasi gani walivyojitoa kina Baka, kina Jobu wamejitoa, solidarity wale ya juu kina Mohamed Shomari, unaona mtu anatuvuja jasho na damu kabisa. Kwa hiyo tunaweza, yote atakayekuja mbele yetu tutamchukua, ila tusiombe wale kanda wale majanti kusema ukweli, kwa sababu wanaweza wakatukwamisha safari yetu mapema kabisa tukarudi nyumbani.
Asante sana. Nataka wote kwa ujumla, kwa maneno machache sana, Nikianza na ndugu yangu Silvester. Mchango wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchango wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye kuelekea kufanya vizuri kwenye michuano ya AFCON mwakani ni upi? Kwa maneno machache, karibu.
Mimi niseme tu, ligi inapokuwa viwango vya wachezaji navyo vina improve, hasa wachezaji wa ndani. Tukubali tukatae, maingizo ya wachezaji wageni kutoka nchi tofauti tofauti zinafanya vijana wetu wa improve na viwango vyao vikue. Hivyo basi kukua kwa ligi, mishahara mikubwa, daraja ya ligi kukua, kuingia kwa wachezaji wapya wa kigeni, makocha wengi wa kigeni kutoka nchi tofauti tofauti katika vilabu tofauti tofauti katika taifa letu, vina motivate kwa namna moja ama nyingine kukua au kukomaza kikosi chetu cha timu ya taifa. Na niseme mambo matatu katika huku tunapoenda katika AFCON. Tunaomba solidarity, cooperation, unity. Hivi vitu vitatu twende navyo kama taifa.
For sure. For sure.
Solidarity, cooperation, unity.
And unity.
Hivi vitu vitatu twende navyo kama taifa, as a team
Taifa.
Yes.
tutafanikiwa, na huku tukiomba Mungu.
Asante sana. Karibu Bwana Mandonga. Ligi kama ligi NBC yani inachangiaje kwenda kufanya vizuri pale Morocco Casablanca kwenye watoto wazuri?
Kwanza ligi kama ligi kinamba, ligi yetu sisi ni kubwa kidogo, nashika nafasi ya 6, na kwa kutazama mchezaji mmoja mmoja wanaocheza katika ligi hii ya ndani wana ubora. Mfano mfupi, huyu dogo wa juzi huyu alioikumu Yanga goli 2, bwana Chiku yule dogo vizuri, unaona. Yani ni kuziamini hizi timu zinazocheza ligi ya ndani, kuchukua wachezaji wao, na hata katika mashindano haya sisi Tanzania ndio tumetumia wachezaji wengi wanaocheza ligi ya ndani kuliko wanaocheza ligi ya nje. Yaani tukimtoa Msuva na bwana Samatta na Nova, walobaki wote umbu tena Mashujaa kina Ismail Mgunda, kina Ibrahim Mohamed kutoka huko kwa Mashujaa, unaona maneno akina Adolf Mtasingwa.
Nova na Samatta. Ya Mashujaa. Asante.
Jana unaweza kusema ile juzi ile tarehe 19 kama cheza West Ham United, kumbe ni Azam.
Ndio. Karibu sana ndugu Patrick, tumalizie.
Mchango wa ligi yetu Tanzania bara kwenye timu ya taifa. Kiukweli Tanzania ligi yetu imepanda ubora, na hilo linajidhihirisha kwenye vilabu vyetu, timu yetu ya taifa kufuzu kwa mara kwa mara sio bahati mbaya. Bidii, uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye ligi. Unaona wachezaji kama kina Aziz Ki, most player on Ivory Coast, anaacha kwenda Europe kwa sababu unategemea mataifa ya magharibi, wale wote wachezaji ambao wanaangaliwa kwa potential wote wanategemea kwenda nje ya nchi, Ulaya. Umeona wamekosa kosa Asia, wanaenda kwenye vilabu vikubwa, introduce ya taifa iwaone, lakini tunatia nguvu, investing kubwa, wanakuja Tanzania wanafanya kazi Tanzania. Ina maana tunaongeza ubora wa ligi yetu, ndio chanzo cha timu yetu ya taifa kufuzu mara kwa mara. Kwa hiyo kikubwa, invest ya ligi yetu inaongeza thamani, inaongeza uwezo wa wachezaji wetu, kwa sababu kama unavyomuona Faisal Salum alivyokuwa Yanga, alikuwa anacheza na Aziz Ki, alikuwa anacheza na Aucho, wale wote ana compete nao namba, na alikuwa anapata nafasi, manake yeye ana prove kiwango kupitia ile invest walioletwa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ligi yetu inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupush timu ya taifa kufika hapo ilipo.
Asante sana. Maoni yenu au mapendekezo yenu. Je, mngependa kuona waamuzi wetu kutoka Tanzania kule Morocco au mnahisi bado tatia aibu na ambaye ni
Yupo, of course yupo mmoja.
Arajiga.
Yupo Arajiga.
Maana hata zile mechi za awali alikuwa anachezesha.
Yeah, Arajiga yupo AFCON kachaguliwa.
okay.
Yes.
Sasa je, mnahisi tutaenda kutoa kile ambacho kinastahili kule ubora au
Makosa, unataka kusema makosa ya waamuzi kujirudia yale yalikuwa kwenye ligi kujitokeza kule Morocco?
kama kwenye ligi yetu ataenda kutokea kule au?
Asitegemee hilo, kutokana kule atakuwa na wasaidizi ambao wana tuseme vigezo vikubwa na niliu mind washachezesha game kubwa zaidi ya Arajiga. Kwa hiyo watamsupport, watamuassist kwenye vitu ambavyo atakuwa anaenda wrong, watamrekebisha Arajiga. Natumaini atafanya vizuri.
Asante sana ndugu yangu Silvester, unahisi kutofanya maamuzi sahihi kwa waamuzi wetu, je, ni M-Pesa zinatembea, ni uwezo mdogo au what the matter?
Yeah.
Tuna sisi kama taifa tuna bahati mbaya, watu wengi waga wana focus kwenye mechi mbili kwenye msimu, almost mechi nne za Simba na Yanga, Simba home and away basi.
Lakini ukifanya analysis kwenye mechi nyingi ndani ya ligi yetu tutagundua makocha wetu wana makosa mengi, I mean marefari wana makosa mengi sana.
Yeah, Marekani.
Umeelewa? Kwa sababu unaweza uka simplify kosa moja kwenye mchezo, ukasimplify labda mtu mmoja kunyuma hata penalty. Ukashindwa kujua kwamba kila hatua au kila matokeo katika mchezo katika dakika yote yanabadilisha moment ya mchezo husika.
Ndio.
Mtu anapopata goli mapema na structure au mfumo wake mzima wa uchezaji unaweza kubadilika, plan nzima inabadilika. Ndio maana unaweza kuona mtu anapata goli, anatoa striker, anaongeza beki. Kwa hiyo in general makocha I mean marefari wana nafasi kubwa sana kuifanya ligi yetu iwe bora na kuifikisha, kuitoa sehemu moja kuipeleka hatua sehemu nyingine. Ni hilo.
Asante sana. Nataka sasa ndugu yangu Karimu Mandonga, wewe una kazi moja ya kuniambia.
Naam, naam.
Kesho Simba Sports versus Pamba pale Kirumba Mwanza.
Naam.
Nataka uniambie kwa ufupi tu. Najua ni chama lako Simba Sports. Unamuua Pamba ngapi?
Bwana mpira bwana una matokeo matatu. Hayo mambo ya kuingia na matokeo hayo ndo upande wa pili juzi iliwakosti. Unasema unacheza na underdog, matokeo yake tena nakumbua, inategemea ile kajipangaje na yeye yule. Lakini almost Simba kwa hii game Fadlu Davids kwa kuiomba game yake ya kesho na kukubaliwa na TFF itaenda kutia motisha kwa mechi yao ya tarehe 27. Miili itakuwa bado ina joto na isitoshe watu ambao wachezaji wake wale timu ya taifa na kule kwa wanaenda kucheza kama Valentino Uma naye katika timu yake ya Burkina Faso alipata nafasi. Kwa hiyo anarudi na moto wake ule ule. Haya mambo haya ya kusimamisha ligi kuu kwa kucheza mechi za kimataifa iliwakosti Simba Sport Club. Ule msimu ambao wanacheza robo finali na Kaizer Chiefs, ilitakiwa acheze na Coast, then akacheza na
Wakasimamisha, wakasafiri wakaenda kufanya.
Ila Bwana Karimu, unaona kwamba ligi kuu huoni kwamba kama Simba wameidharau ligi kuu wakati ligi kuu wao na wamekosa msimu wa tatu hawajachukua? Kwa nini wasifocus kwanza na ligi? Kwa maana wakitumia ligi kama mchezo ambao wanaenda kupasha mili, yani kama punch bag ambao wanaenda kufanya trial kwenda mechi inayokuja, huoni kama Pamba wanaweza akajipanga vizuri akachukua point? Kwa sababu kocha Fadlu ataweza kujaribu tactic mbalimbali kubadilisha wachezaji, kuona mchezaji huyu anacheza hivi, huyu anacheza. Huoni kwamba anaweza akaporomosha kiwango cha timu akapoteza point na huenda akapoteza ligi?
Hapana.
Hapo sasa kimsingi hii ratiba ilibidi lazima ifuatwe. Kutokana sasa Simba hakucheza mechi nyingine yoyote hapa ya kimashindano.
Lakini ilitolewa.
Na ndio maana mwalimu akaiomba iingizwe kwenye ratiba ili wachezaji wake wapate match fitness. Wacheza mechi juzi ya kirafiki
Ndio.
Na KMC 1-1 na alifunga goli moja.
ambao nadhani Kijiji pia alifunga goli. Sasa mechi ya kimataifa versus Bravos ni tarehe 27.
Ndio.
Tulikuwa tuna international break. Ukae siku zote hizo bila kucheza mchezo wowote wa kimashindano,
Mwili nao
Mimi hilo sijakataa, ila mimi nimeongea kwamba yeye nyinyi hamuoni kwamba Pamba atachukulia advantage kwamba anaweza akajipanga vizuri akachukua pointi na Simba akaweza kupoteza pointi wakati ligi kuu anahitaji zaidi.
alafu miili itakuwa Sasa kuelekea hivyo, nadhani labda mimi niseme binafsi Simba Sports Club alikuwa na wachezaji almost 7 hivi au 6 ambao wameenda kutumikia timu zao za kimataifa.
Taifa. Ndio.
Katika wachezaji hao nadhani waliobaki ni asilimia 89 ambao hahitaji hata ambao wameenda kimataifa wacheze ili umfunge Pamba.
Ndio.
Na uheshimu mpira bila kuwavunjia heshima Pamba.
Pamba.
Lakini sasa Simba nina wasiwasi, nadhani nisaidie nyinyi wachambuzi wangu. Simba mechi nyingi za away atengenezi idadi kubwa ya magoli. Mechi zile ya Dodoma ushindi wa goli 1.
moja
Mechi zile ya Mashujaa 1 usiku kabisa, ndugu yetu Mukwala.
moja na dakika za jioni jioni kabisa Mukwala wa
Unahisi shida ni nini? Simba kutengeneza magoli mengi akiwa KMC na kutopata idadi kubwa ya magoli, lakini anapata point 3 akiwa away. Nianze na ndugu yangu. Karibu.
Mimi naona timu walizokutana nazo ambazo wamepata magoli machache ni timu ambazo zilisoma vizuri mpinzani, zilimsoma vizuri Ticha Fadlu na wakaingia vizuri kwa sababu hazikuwa wiki. Ukizungumzia Dodoma sasa hivi ni wa nane wa sita. Ukimzungumzia Mashujaa mwenyewe unaona ana wachezaji ambao wana deserve ku compete na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo niliona hawakupata matokeo kwa bahati mbaya, wa timu ilikuwa tough, very tough. Na hata hivyo ukiangalia mechi ya Dodoma alitoka kucheza mechi mbili mfululizo ngumu. Alitoka kucheza na Yanga, alitoka kucheza na Al Hilal Tripoli ile ya Libya kimataifa kama unakumbuka. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wako kwenye uchovu wa misuli na nini, kwa hiyo ilitegemea, ndio maana imepelekea kupata ushindi mwembamba kwenye hizo mechi.
Basi asanteni sana ndugu zangu, naomba niwashukuru sana bwana, asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa muda wenu.
Asante sana.
Nilikwambia mwanzo, hii ni Sanga Media TZ na kipindi ni Fair Play. Tulikuwa na mada mbalimbali kushirikisha wewe Mtanzania na mwana Kinyamwezi kiujumla. Tunaomba sana ukomenti, ushare pale, ulike, lakini kikubwa zaidi nenda ka subscribe kwenye ile chaneli yetu ya Sanga Media TZ. Mengine mengi mazuri yanakuja, endelea kukaa nasi, ila kwa muda huu asante sana, tukutane wakati mwingine. Chao.